Kalifunga ndoa na mdada mmoja mwenye
Nani?
Chiko. Tausi, vipi kuhusu lile jibu langu?
Mimi nishasema bosi, siwezi kuwa na mahusiano na wewe kwa sababu wewe ni bosi wangu, pia ni shemeji yangu, nakuheshimu sana.
Tausi, tupo katika dunia mpya sasa hivi. Hebu jaribu kwenda na kasi ya dunia mama. Eh? Mimi nitafarijika sana kama nitakuwa na wewe. Na nakuahidi nipo tayari kukufanyia kila kitu. Tausi.
Be.
Hii si simu ya ndugu yangu hii. Na imefuata nini huko?
Bosi, nilikwambia nina mtu muhimu sana ninayependa kwenye maisha yangu.
Hivi wewe, kwa hiyo unanikataa mimi kwa sababu ya huyu mpuzi? Aha.
Nimekumisi sana mpenzi, nimeshindwa hata kulala. Natamani tufanye kama vile tulivyofanya. Enjoy sana. Baby.
Bwana inayocheza shaijua.
Hivi Tausi, unaweza kunipa sababu ya nini hasa iliyokufanya umruhusu kaka jana kuingia chumbani kwako? Au unataka kuniambia umeamua naye kulipiza sasa kisasi? Kuamua kutuchanganya mtu na mdogo wake. Yani ile kauli kwamba ya malipo ni hapa hapa duniani, sasa ndo malipo yamekuwa hapa hapa duniani, si ndio?
Wala hata sio hivyo. Kwani mimi kosa langu hapo ni nini? Mimi nilichofanya kumwambia kaka yako kwamba nakupenda wewe zaidi. Nimekosea nini? Kusema ya moyoni mwangu ndio imekuwa kero. Au wewe unipendi?
Unajua hicho ulichokifanya ni bomu, yani umetengeneza kitu ambacho kinamfanya kaka sasa azidi kunichukia. Sawa? Azidi kunichukia mara mbili. Huku mkewe huku wewe. Unataka sasa anikatekate. Nyama zangu akazitengeneze mishikaki au apelekea hata mbwa sasa.
Analia na moyo unaumia, analia na moyo unaumia, analia, anaumia, analia, anaumia. Hii bwana inayocheza kashaijua, ila anakaza. Hii bwana.
Wewe kichwa chako kina akili au ndo una akili za bata? Unafukuzwa hapo unafanya pale. Yaani ulichokifanya jana sasa hivi ushasahau. Eh? Yaani umeamua kabisa sasa kwamba iliwalo na liwe. Kwamba mimi na kakangu tugombane. Yaani
Basi kwa mpenzi, mimi niko tayari tukaishi maisha yoyote. Hata tukisema tuondoke hapa tukaishi mkoani, niko tayari. Ili mradi tu usiondoke katika maisha yangu.
Wewe mwanamke ni kichaa. Wewe hamnazo. Haki ya Mungu. Hivi unajisikia unachokiongea? Au unaropoka ropoka tena kupunyu punyu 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 punyu. Unajisikia vizuri? Hebu basi kwa kidogo hata na upeo. Eh? Ujue mpaka sasa hivi mimi sijielewi nipoje. Yaani sielewi nipo kwenye kundi gani. Nipo tu hapa. Yaani usione hivi naingia natoka naingia natoka. Sielewi. Sikiliza, unachokitaka ni hakiwezekani. Tulichokifanya ni bahati mbaya. Hatuwezi kuendelea.
Mimi najua utakuwa na hasira tu za ule ugomvi. Tafadhali naomba unielewe basi. Kwa mimi nakupenda wewe. Nielewe basi mpenzi.
Mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi tena. Yaani mimi kupendana na wewe sahau.
Vipi, mbona na mabegi tena? Eh? Alafu si begi langu ambalo nahifadhia nyaraka zangu. Vipi, kuna shida gani?
Bosi, kwa hali iliyotokea jana, mi naona tu bora niache kazi. Sitaweza kuishi kwa amani.
Usiseme hivyo Tausi bwana. Sawa? Hebu nitazame usoni. Usifanye hivyo. Sawa? Mi nafikiri kwamba hiyo hali ichukuliwe kama hali ya kawaida, wala isikutoe katika focus yoyote. Sijui unanielewa? Na mi naheshimu sana mipaka ya watu. Kutokubali kuwa na mimi haina maana kwamba ndio tutengeneze uadui. Wewe utaendelea kuwa mfanyakazi wangu, nitaheshimu mipaka yako pia. Kwa hiyo wala usijisikie vibaya ukaona kwamba labda hufai tena kuwa hapa. Hapana, wewe unastahili sana kuwa hapa, na mimi wala sijakuchoka, na mimi ndo bosi wako kama nilivyozungumza awali kwamba hakuna mtu mwingine yoyote kukubuguzi humu ndani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo naomba kabisa kwa dhati ya moyo wangu, ondoa huo uamuzi wako wa kutaka kuondoka. Naomba ubaki na. Sawa?
Sawa, ningebaki, lakini nahofia mama akija kugundua kilichotokea jana, anaweza akanifanyia kitu chochote.
Hasa huyo mama atagundua vipi? Au wewe ndio utamwambia? Mi ni mtu mzima na najitambua. Siwezi kukaa nikaanza kumwambia mambo kama haya. Haya mambo ni mambo ya kisiri. Sio, unaelewa? Siri kati yangu mimi na wewe na si mtu mwingine. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi wowote, hawezi kujua. Sawa? Aya, naomba urudi. Sawa? Mwachie mabegi. Leta hivi. Usiwe na hofu, Tausi. Aya, twende ndani. Mimi nitakulinda, sawa?
Sio kama nimeridhika kwa kila unachofanya, umeamua kunizunguka, uendelea kufanya poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini, huku nyuma mnafanya mapenzi, mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikienda kazini.
Vipi kuhusu mabegi?
Yamefanya nini?
Asubuhi umeondoka bila mabegi. Nimetoka wapi yani?
Nafikiri sio wakati wa kuniuliza mabegi yametoka wapi.
Zungumza kilichokuleta karibu yangu.
Toka asubuhi uko sawa, shida ni nini?
Hakuna shida.
Mume wangu, toka asubuhi hujanisalimia wala huonyeshi furaha yoyote kuhusu mimi. Kama una kosa lolote nimekufanyia, naomba unisamehe, maana sijakuzoea hivyo.
Hakuna tatizo lolote, niko sawa, kuwa na amani. Acha niendelee kufanya uchunguzi wangu. Pale utakapokamilika ndipo nitakapotoa maamuzi yangu kama mwanaume. Aidha nikupe taraka au uendelee kuwa mke wangu. Nafikiri nimemaliza. Ndugu, naomba utambue kwamba nafahamu kila kitu ambacho kimetokea. Usije ukathubutu kuhisi kwamba sijui chochote. Na kuheshimu sana kama mdogo wangu, lakini unashindwa kuheshimu, unashindwa kumheshimu kaka yako, unavuka mpaka mipaka. By the way, wanasema mtoto akionyea mkono usiukate, na hivi ndivyo ninavyofanya mimi. Mimi namwachia Mungu kwa yote ambayo ametokea, nimesamehe, lakini naomba ukae mbali na mke wangu. Naomba ujitahidi kuweka mipaka na mke wangu. Tambua kwamba yule ni shemeji yako. Huo mwenendo ambao unaenda nao utakuja kukutokea puani. Usinitolee macho kama mjusi aliyebanwa kwenye mlango. Ninachotaka haya ninayoyazungumza hapa ya kuingia akilini, nafikiri yote yana make sense. Hakuna upupu hata kidogo hapa. Umenielewa?
Ndio.
Sasa wewe itikia tu ndio, halafu kesho na kesho kutwa urudie tena huo upumbavu ambao unaofanya. Mi sio mtoto mdogo, mi ni mtu mzima na najitambua. You have to understand this.
Nimekuelewa kaka.
Sawa.
Wewe vipi?
Nilikumisi.
Naomba urudi chumbani kwako.
Bwana, mimi nimekumisi.
Unatafuta nini lakini jamani?
Mwanani tabuguza.
Buguza ndo DJ.
Kuna mkaka alifunga ndoa na mdada mmoja mwenye mbaya tabia, lakini huyo mkaka alikuwa hajajua mbele ya ndoa nini kitatokea. Mkewe sekadeti na shemu wake, bila kujali ni ndugu wa mume wake. Shemu naye kafika mahala pake na penzi likanoga kwa mtu na shemeji yake. Mkaka wa watu anatia huruma, na sio kama aelewi, anajua kila kitu wanachofanya, lakini aelewi aamue nini. Anatamani kufa lakini haiwezekani, na kiwaza taraka.